Simulizi yetu inaanzia katika mkasa ambao unanihusu. Majina yangu naitwa Benjamin Kingai. Mimi ni rubani wa ndege katika shirika la ndege la Air Tornado. Nilikutana na mkasa katika maisha yangu, mkasa ambao naweza kusema kwamba sintokuja kusahau hadi naingia kaburini. Mkasa huu unaanzia katika episode hii ya kwanza kabisa ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msala. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nilikwenda Arusha kwa mpenzi wangu ili kusudi Jumatatu nipate kuingia kazini. Kwa sasa Jumapili usiku nilianza safari ya kurejea Dar es Salaam, na mara nyingi napendelea sana kufanya safari usiku wakati magari yamepungua sana barabarani. Sasa usiku wa Jumapili nikiwa ndani ya gari yangu Toyota TX, nilikutana na msichana mmoja ambaye sikuwa namjua. Alikuwa anakimbizwa na watu waliovalia maski usoni akiwa anatokea msituni. Sikumjua kabisa yule msichana alikuwa ni nani, lakini kwa namna vile ambavyo alikuwa ananipungia mkono ili kusudi nimsaidie, ilinihamasisha sana. Nikajikuta haraka sana nafunga breki ya gari na kumsaidia. Yule msichana alikuwa na majeraha kadhaa ya visu na damu nyingi zilikuwa zinamtoka katika mwili wake. Alikuwa na maumivu makali sana katika kila sehemu ya mwili wake. Na kabla sijamuuliza chochote, niliona gari ilikuwa inakuja kwa kasi sana nyuma yetu. Haraka sana nilihisi huenda wale watu ambao walikuwa wanamfukuzia walikuwa wanakuja. Nikaongeza spidi, na kwa hali ya yule msichana ilikuwa inahitaji matibabu ya haraka sana ili kusudi kuokoa maisha yake. Nikajikuta ndani ya kisa ambacho sikuwa najua kabisa kilikuwa kimeanzia wapi, hata wala sikuwa najua kabisa kilikuwa kinakwenda kuishia wapi. Nilijitahidi sana kukimbizana na lile gari ambalo lilikuwa nyuma yetu mpaka tunafika Chalinze. Ilikuwa ni kama saa 7 za usiku. Nikaliingiza gari mahali ambako kulikuwa na watu. Lile gari dogo likatupita na kwenda kusimama mbele kidogo na pale ambapo tulikuwa tumesimama sisi likiwa linatusubiria. Watu waliokuwa pale Chalinze stendi muda huo walikuwa ni wale wasiokuwa na mahali pa kulala. Kwa hivyo mara nyingi huwa wanakesha tu usiku wakizungumza. Haraka sikuona kama wanaweza kuwa msaada kwangu. Lile gari lilikuwa limesimama tu likiendelea kutusubiria. Yule msichana alikuwa amevuja damu nyingi sana katika mwili wake na alikuwa hawezi kabisa kuzungumza jambo lolote lile. Nilifikiria zaidi kuhusu uhai wake, lakini pia namna ya kumsaidia ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwangu. Nilivuta simu yangu ili kusudi nitafute msaada kwa watu ambao nilikuwa nawajua, lakini wengi kwa muda huu wa usiku hawakupokea kabisa simu yangu. Ikawa ni mtihani juu ya mtihani kwangu kuchomoka pale Chalinze. Giza lilikuwa limeshamili, lakini kupitia taa ya gari nililimulika lile gari ambalo lilikuwa na tinted, yani vioo vyeusi. Sikumwona mtu yoyote ule ndani ya gari kutokana na aina ya vioo vya gari ambavyo lilikuwa navyo. Nilitia gia, nikavuta pumzi zangu, nikaliingiza tena gari barabarani. Macho yangu muda wote yalikuwa kwenye kioo cha gari yangu cha pembeni kutazama kama wale watu walikuwa wanaendelea kunifuatilia. Nikaliona tena lile gari lilikuwa linaanza kutembea nyuma yetu na kutufuata, na hiyo ikanipatia uhakika wote kabisa kwamba walikuwa wanatufukuzia sisi. Moyoni nikawa najiuliza maswali kwamba yule msichana alikuwa amefanya jambo gani mpaka watu wanaendelea kumfukuza namna kama ile. Hata sikuwa najua kabisa yule msichana alikuwa ni nani, msikilizaji. Lakini mavazi yake yalinifanya nimtafsiri kwa haraka haraka nikiwa naendelea kukanyaga mafuta. Alikuwa amevalia gauni fupi sana ambalo lilikuwa na mng'ao, lakini chini hakuwa na kiatu. Pengine labda alikuwa amevitupa viatu vyake wakati akiwa anafukuzwa huko nyuma. Na kichwani alikuwa amevalia wigi fupi ambalo lilikuwa na nywele za kahawia. Alikuwa amebandika kucha pia na alikuwa na kope machoni mwake vile vile. Hata sijui niliweza vipi kugundua katika mazingira yale ya purukushani kwamba alikuwa na lenzi machoni mwake. Lakini vyote nilivyoona na ilikuwa ni kama urembo tu. Nilikuwa nahisi pengine labda aligonganisha wanaume alipokuwa kwenye mtoko huko usiku, na ndio maana wale watu walikuwa wanamfukuzia usiku huu. Lakini sasa hisia zangu hazikunipatia kabisa uhakika zaidi, kwa sababu nilikuwa najiuliza alikuwa amefika vipi kule msituni na giza lote kama lile majira haya ya saa 7 za usiku. Na ni wazi kabisa wale watu walikuwa wamedhamiria kummaliza, kwa sababu hata mwili wake ulikuwa umejaa majeraha na damu zilikuwa zinamtoka. Mshale wa mafuta ndani ya gari yangu ulikuwa unazidi kunikatisha tamaa kusema kweli. Hata sijui ni kwa nini usiku ule sikujaza mafuta ya kutosha wakati natoka Arusha. Lakini siku zote wanasema kwamba siku ya kufa nyani miti yote huteleza, na siku ya msala huwa haikwepeki. Gari ile ambayo ilikuwa nyuma yetu nilifanikiwa kuijua kwamba ilikuwa ni aina ya Kuruga, na kwa uwezo wa gari hiyo isingeweza kabisa kufua dafu mbele ya gari yangu Toyota TX. Lakini kwa namna vile ambavyo ilikuwa inaendeshwa ikanifanya nigundue kwamba dereva alikuwa ni fundi haswa wa kuendesha magari. Yule msichana alikuwa anatapatapa tu muda wote kwa maumivu makali ambayo alikuwa anapitia, na huku damu zilikuwa zinazidi kumvuja katika mwili wake. Hata eneo ambalo tulikuwepo halikuwa na taa yoyote ile ambayo ilikuwa inaonyesha palikuwa na makazi ya watu. Tulikuwa tumezungukwa na misitu kila upande wa barabara. Wewe ni nani? Nilimuuliza vile huyu dada kwa mara ya kwanza kabisa swali hili. Nilikuwa nimeshindwa kabisa kuvumilia kumsaidia mtu ambaye sikuwa namjua, nikiweka maisha yangu rehani kwa ajili yake bila kukusudia. Naitwa Elizabeth Mlacha. Alikuwa anazungumza vile huyu dada, na huku alikuwa anagugumia kwa maumivu makali. Sikutaka kuendelea kupoteza muda. Nilimuuliza swali la pili, na huku nilikuwa nazidi kukanyaga mafuta zaidi. Ni kwa nini wale watu wanakufukuza? Nilikuwa nauliza pale swali. Ni wazi kabisa kwamba hali ile ya kufukuzwa na watu ilinifanya kama nichanganyikiwe. Hata namna vile ambavyo nilikuwa nazungumza nilikuwa katika hofu kubwa sana katika moyo. Wanataka kuniua kaka yangu. Wametumwa ili kusudi wanimalize. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kabisa Elizabeth, na huku machozi alikuwa anamtoka. Nilianza kujiuliza maswali kwamba ni kwa nini wale watu walikuwa wanataka kumuua binti kama huyu. Lakini kabla sijamuuliza swali jingine, risasi ilipigwa kwenye kioo ikaja kunikwaruza begani kabisa. Nikayumba na gari yangu, lakini niliweza kuhimili kuliweka sawa barabarani. Niliona hali ya hatari mbele yangu. Nilianza kujuta kabisa ni kwa nini nilikuwa nimemsaidia yule msichana. Shit. Nilizungumza vile tu, na huku nilikuwa natumia mkono mmoja pekee kuliongoza gari yangu, kwa sababu mkono ambao nilikuwa nimejeruhiwa bega ulikuwa umeshapoteza nguvu tayari. Ni wakina nani kwani wale? Nilikuwa namuuliza vile swali Elizabeth, na huku nilikuwa najitahidi kukopesha uelekeo wa gari ili kusudi kama kuna risasi nyingine zitapigwa huko nyuma basi zisiweze kutupata. Nikawa nayumbisha kushoto kulia. Wale ni wauaji wa kuaminika kabisa kaka yangu. Wametumwa na Kabla hata Elizabeth hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, tairi za gari yangu zilipasuka ghafla tukiwa katikati ya barabara. Risasi ambazo zilikuwa zimepigwa kwa mara ya pili zilikuwa zimelenga matairi. Gari ikanishinda, nikajikuta nilikuwa nairuhusu kuzama kwenye korongo refu. Gari yangu iliviringika zaidi ya mara 6 na kisha ilikwenda kukita kwenye mti na kukaa sawa. Moshi ukaanza kufuka. Kichwa changu kilikuwa kinapiga kelele tu ya kuchanganyikiwa. Nilikuwa nasikia sauti za filimbi tu masikioni. Nilipata jeraha katika eneo la kichwa na damu zilikuwa zinanivuja pia. Bahati nzuri, ndani ya sekunde kadhaa akili yangu ikarejea tena katika ufahamu wa kawaida. Nikavunja kioo cha gari ambacho kilikuwa kimejenga ufa kama utando wa buibui, kwa hivyo hakikunipatia fursa ya kuona chochote nje ya gari. Nilipovunja tu kioo kile, niliwaona wanaume watatu wakiwa wanateremka kuja mahali ambapo sisi tulikuwa tumeangukia. Palikuwa na umbali kidogo kwa namna gari ilivyokuwa imeviringika. Nilimtazama yule msichana ambaye alikuwa amejitambulisha kwangu kama anaitwa Elizabeth Mlacha. Alikuwa hajitambui kabisa muda huu, lakini akajikaza na kisha kuzungumza. Tafadhali sana, usiniache.
Taniua. Alikuwa anazungumza vile kwa taabu kabisa Elizabeth. Kwanza kabisa nilijisaidia mwenyewe kutoka ndani ya lile gari na kisha nikasogea upande wa mlango ambapo Elizabeth alikuwepo. Nilijaribu sana kufungua mlango, lakini ulikuwa umeshajibamiza na mfumo mzima wa mlango huo ulivurugika, kwa hivyo ulikuwa unagoma kabisa kufunguka. Tochi zikawa zinakuja sasa karibu na pale ambapo tulikuwepo. Bado Elizabeth Mlasha alikuwa ndani ya gari yangu. Haraka haraka nikarejea upande ambao nilikuwa nimetokea na kisha nikamvuta Elizabeth kwa nguvu na kufanikisha kumtoa ndani ya gari yangu, na kisha nikambeba mgongoni na kuanza kuchanja naye mbuga usiku huo huo porini. Sikujua kabisa hata nilikuwa naelekea wapi, msikilizaji. Lakini kitu cha kwanza kabisa ulikuwa na usalama wa maisha yetu. Wale wanaume walipolifikia gari waligundua kwamba tumeshaondoka tayari. Kwa hivyo wakajitawanya kwa ajili ya kuanza kutusaka. Tulizama ndani ya pori ambalo lilikuwa na miba na madimbwi ya maji mengi yaliyokuwa na tope zito sana. Hata sijui kabisa eneo hilo lilikuwa linatumika kwa kazi gani. Nilipofika umbali kidogo, bahati mbaya nikatereza kwenye kisima kimoja. Elizabeth alikuwa anataka kutumbukia kwenye maji, lakini nikamdaka. Nikawa namvuta haraka ili kusudi tuendelee na safari. Tochi zilikuwa zinakuja katika upande ule ambapo nilikuwa namvuta Elizabeth. Niliongeza spidi kumvuta zaidi mpaka nikamfikisha juu kabisa. Nikamvuta tena tukajificha kwenye kichaka kimoja. Nilikuwa na hema kwa shida muda wote kwa sababu nilikuwa na ugonjwa wa pumu. Ile baridi ilianza kuniathiri na kunifanya nianze kudhoofu. Hata nguvu zangu zilianza kuniishia. Macho yangu yalikuwa yanaona giza zaidi kuliko mwanga kwa sababu eneo tulilokuwepo kulikuwa na giza tupu. Angalau yale madimbwi yalikuwa yanasaidia kugundua kwamba kulikuwa kuna mtu anakuja upande wetu. Wale watu walitusaka pale porini kwa zaidi ya nusu saa nzima tukiwa tumejibanza pale pale kwenye kichaka. Nilikuwa na hema tu kama kuku mwenye mdondo. Pumu ilikuwa imenichukua kisawasawa. Dawa zangu za pumu zilikuwa ndani ya gari ambayo tulikuwa tumepata nayo ajali. Mara baada ya kutusaka kwa muda mrefu, wale wanaume sasa walikutana wote watatu na kisha wakazungumza. Najua kabisa kwamba hawa hawako mbali na hapa. Kuna mahali tu wamejificha hawa. Ni lazima tuhakikishe kwamba tunawanasa kabla ya mapambazuko hayajafika. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale watu kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mamlaka. Msako ukaanza upya tena pale pale porini kututafuta, wakatawanyika tena kwa ajili ya kutusaka. Nilimtikisa Elizabeth kwa sababu kwa jinsi vile ambavyo nilikuwa na hali mbaya katika mfumo wa upumuaji, isingeliweza kabisa kuwa rahisi kumbeba tena Elizabeth. Nilikuwa nimeshapata wazo la kurejea juu ya barabara ili kusudi kutoroka na gari ya wale wanaume ambao walikuwa wamezama zaidi porini. Kwa hivyo sasa nikaanza kumtikisa Elizabeth, lakini hakuamka. Basi nikajikaza kiume, japo nilikuwa na hali mbaya sana kiafya. Pumu ilikuwa inazidi kunibana na suluhu pekee ilikuwa ni dawa yangu ambayo ilikuwa ndani ya gari, na sikuona dalili yoyote ya wale wanaume kurejea. Kwa hivyo nikapata wazo la haraka kwenda kuchukua dawa zangu kwenye gari na kisha nimrudie tena Elizabeth hapa kichakani. Basi nikamwacha hapo, nikawa najivuta taratibu kuelekea mahali ambapo lilikuwa limepata ajali gari yangu. Nikajivuta kwa shida mpaka nilipolifikia gari ambalo tulikuwa tumepata nalo ajali. Ndani yake ndimo ilipo dawa ya pumu. Nilifungua mlango wa gari na kisha nikaishukua na kuipuliza mdomoni mwangu. Taratibu hali yangu ilianza kukaa sawa. Pale pale sasa nikaanza kuona tochi zilikuwa zinamulika kuja upande ambao nilikuwepo. Haraka sana nikazama uvunguni mwa ile gari ili kusudi kujificha watu wasinione. Mikanyago yao ilikuwa inazidi kuja upande wangu hadi walipofika kwenye gari lile. Tulikuwa tunapaswa kummaliza kabisa Elizabeth kule kule msituni, na ule ni uzembe wako uliofanya. Wale watu walianza kulaumiana wenyewe. Nilijibana vizuri kabisa kuhakikisha kwamba hawanishtuki, lakini mmoja wao nikasikia alikuwa anazungumza. Hebu tulieni kwanza jamani. Hamuhisi kwamba kuna harufu fulani hapa? Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale wanaume. Ni kweli kabisa ilikuwa ni harufu ya ile dawa ya pumu ambayo nilikuwa nimeitumia muda mchache uliopita. Wote wakaivuta ile harufu. Kuna mtu alikuwepo hapa muda sio mrefu. Tumeshapoteza tayari malengo. Alikuwa anazungumza vile mwingine.
Nilianza kuingiwa na hofu kubwa, maana kama mmoja ataamua kuchungulia chini ya gari, basi huo ndio utakuwa ni mwisho kabisa wa maisha yangu. Nilisali sala zangu za mwisho na huku nikiwa namuomba Mungu aniokoe kwenye kile kisanga. Mwanaume mmoja aliinama na kisha kuokota dawa ya pumu ambayo nilikuwa nimeitumia. Ndio, kuna mtu alikuwa hapa muda mchache tu uliopita. Alikuwa anazungumza vile jamaa yule. Wakaanza kupekua lile gari na kukuta baadhi ya vitambulisho vyangu. Na kumbe ni rubani wa ndege. Basi tukimpata huyu tutakuwa tumeshafanikiwa kumpata Elizabeth. Na kwa jinsi ambavyo tumehangaika sana kuwasaka hapa porini, itakuwa wameshatupiga chenga ya mwili na kisha kutoweka. Alikuwa anazungumza pale mmoja wao. Haraka sana walikimbilia juu na kisha kuingia kwenye gari yao na kushika barabara ambayo inaelekea Dar es Salaam. Nilichomoka pale uvunguni mwa gari. Nilifikiria sana kumrudia Elizabeth pale kichakani ambapo nilikuwa nimemwacha. Nilifanya haraka sana kushuka mpaka chini. Nilianza kupapasia ni wapi ambapo nilikuwa nimemwacha Elizabeth. Giza lilikuwa ni totoro pale porini. Nilianza kuhangaika kumsaka Elizabeth bila kuwa na mafanikio. Nilijaribu pia kumuita kwa jina lake bila kuwa na mafanikio ya kuitikiwa. Nilifikiria nifanye kitu gani? Tayari nilikuwa nimeshasahau kabisa sehemu ambayo nilimwacha Elizabeth, na kibaya zaidi nilimwacha akiwa amepoteza fahamu. Moyo wangu uliniambia haraka kwamba nikimbie katika eneo lile kwa sababu halikuwa ni eneo salama kabisa kwangu. Lakini sasa moyo huo huo ukaniuliza swali kwamba naondoka vipi bila yule msichana? Na kama nitaondoka peke yangu bila yule msichana, basi kazi ambayo nimeifanya ya kuhatarisha maisha yangu ingelikuwa ni sawa na bure tu. Lakini sasa nitampata vipi Elizabeth wakati nimesahau eneo ambalo nilikuwa nimemwacha? Nikiwa katika hizo tafakari nzito ambazo zilitumia dakika moja nzima kuzifikiria, nikastuka mara baada ya kumulikwa tochi kwa mbali. Yule pale, yule pale. Ilikuwa nazungumza pale sauti. Sekunde ile ile gari moja ikasimama juu ya barabara, na sekunde 5 baadaye watu walishuka na kuzama porini. Nilikuwa bado kitanzini, nisijue kabisa nikimbilie wapi. Jinsi wale watu wenye tochi walivyokuwa wanashuka kule chini ambako nilikuwepo mimi, ilinifanya niduae kusema kweli kabisa. Walikuwa ni zaidi ya watu 10 kwa makadirio ya haraka haraka. Nilijiona ndani ya bonde la umauti. Kila sekunde ilikuwa nanuka harufu ya kifo. Usiku huo, kusema ukweli kabisa, ulikuwa na usiku mgumu sana kwangu. Na ugumu huo ulisababishwa na kutokujua ni kwa nini yule msichana Elizabeth alikuwa anaandamwa namna kama ile. Lakini pili, sikujua kabisa ni namna gani naweza kutoka salama. Nafsi yangu iliniambia kwamba nianze kukimbia haraka sana. Nguvu ikanijaa, nikageuka na kuanza kuzama porini nisijue kabisa hata nilikuwa naelekea sehemu gani. Nilianza riadha haraka haraka kusalimisha maisha yangu kwa sababu wale watu walikuwa wameshaniona tayari. Nilianza kukimbia kwa spidi ya ajabu sana, hata sijui kabisa ule ujuzi wa kukimbiza roho yangu nilikuwa nimeutolea wapi, wakati hata mazoezi sikuwa ni mtu wa kufanya. Nililikata lile pori ili kusudi nipate msaada mbeleni, lakini kadri vile ambavyo nilikuwa nazidi kukimbia ndivyo nilivyokuwa naona nazidi kuzama msituni zaidi. Nilijipiga kwenye mti mmoja kwa sababu nilikuwa sina tochi. Giza lilikuwa ni totoro sana. Sikujiuliza mara mbili mbili kama nilikuwa nimeumia ama nilikuwa salama. Kile ambacho nilikuwa najua mimi kwa muda huo ilikuwa ni kuzidi kukimbia tu. Nilifika mahali ambapo niliamua kujificha kwa sababu tayari nilikuwa nimeshachoka kukimbia. Nilijibanza nyuma ya mti mmoja katika eneo ambalo lilikuwa limeshona miti midogo midogo mingi ambayo ilikuwa imetengeneza kama kichaka ndani ya msitu huo. Wale wanaume hawakuchukua dakika nyingi. Dakika chache tu baadaye walikuwa wameshafika katika eneo hilo, na huku nikiwasikia wakizungumza. Kama tutawapata usiku wa leo, basi tutakuwa tumejitoa kafara sisi wenyewe. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale wanaume. Nilikuwa naona wazi kabisa ni jinsi gani yule msichana alikuwa ni mtu muhimu sana kwao. Lakini sikuacha kujiuliza maswali kwamba yule msichana Elizabeth alikuwa ni nani kwao na aliwafanya kitu gani kikubwa mpaka watake kumuua kwa namna kama hiyo. Nilinyanyuka taratibu ili kusudi nirejee kule ambako nilikuwa nimetoka.
Yalikuwa ni mahesabu mazuri tu, kwa sababu wao walikuwa nafikiria kwamba huenda nilikuwa nimekimbilia mbele zaidi. Kwa hivyo wakahamasishana kuzidi kwenda mbele zaidi kunifuata. Niliwachungulia na kuhakikisha kwamba walikuwa tayari wameshaondoka kwenda mbele zaidi. Nilishusha pumzi zangu kwa nguvu kwa sababu nilikuwa nimezibana kwa muda mrefu. Ilikuwa inahitajika umakini wa ziada, kwa sababu pale msituni ukigusa majani ya manyasi vibaya tu, basi unakuwa ni kama unatuma ujumbe kwamba nipo hapa. Taratibu nikajitahidi kutembea bila kupiga kelele zozote zile, lakini ghafla nikasikia mtu alikuwa anazungumza. Simama hivyo hivyo na ujisalimishe. Ilikuwa ni sauti ya mtu alikuwa anazungumza hivyo kunielekezea mimi. Kusema ukweli kabisa, moyo wangu ulipiga ghafla na kisha ukasimama ghafla kama mtu aliyefariki. Mkojo ulibisha hodi pale pale, na taratibu bila kukusudia nikajikuta nilikuwa nadondosha kojo ambalo lilishuka kwenye suruali yangu. Nilikuwa natetemeka kama mtu ambaye anasikia baridi kali. Kifo kilikuwa karibu yangu kabisa. Sikuwa na mahesabu sahihi ya pumzi zangu. Kila kitu nilikuwa nakiona kimesimama. Nilikuwa naona kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wangu ndani ya msitu huu wa giza. Lakini pale pale nikasikia sauti ya kishindo kilikuwa kinaanguka chini. Tochi ikatua chini kama imetupwa hivi. Akili yangu ikaniambia kwamba kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yangu na alikuwa ameanguka chini ghafla. Wakati huo upepo ulikuwa unaanza kuvuma pale msituni. Nilikuwa natamani kuzungumza jambo lolote, lakini sasa nilikuwa katika hali ya uoga uliopitiliza kiasi. Nikasikia sauti ya kike nyuma yangu ikizungumza. Upo salama kaka? Ilikuwa ni sauti ya kike, na sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya msichana Elizabeth, mwanamke ambaye ndio amenifanya mimi nikaingia katika kisanga kizito kama hiki. Angalau sasa nilianza kupata nguvu ya kugeuka nyuma. Alikuwa tayari ameshaiokota ile tochi na kisha kuizima. Kusema ukweli kabisa, na kushukuru sana kwa msaada wako kaka yangu, na ninakiri kabisa kwamba bila wewe ningekuwa ni marehemu sasa hivi. Sikuwa na sababu ya kukuacha ufe hapa. Hawa watu sio watu wazuri kabisa. Kilichobakia sasa ni kuhakikisha kwamba tunatoka hapa msituni salama. Alikuwa anazungumza vile huyo msichana kwa ujasiri mkubwa tu, ni kama vile sio yeye ambaye alikuwa katika hali mbaya dakika chache tu zilizopita. Vipi kaka, unajua kutumia bastora? Alikuwa anauliza vile swali Elizabeth. Mimi bado nilikuwa katika butwaa zito la kujiuliza yule msichana alikuwa ni nani na ni kwa nini alikuwa anaonekana wazi kabisa kama alikuwa ni mtu mwenye ujuzi fulani uliojificha hivi. Hapana, sijui kutumia, nilimjibu vile. Sawa, usijali kaka, lakini unapaswa kujua kutumia bastora. Huu ni msitu wa umauti, ukizubaa tu basi utafia hapa. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth na kisha akanipatia bastora. Umeipata wapi bastora? Nilikuwa namuuliza pale swali. Nimewaua watu wawili wenye bastora. Jitahidi uitumie kujiokoa kaka yangu, sawa? Alikuwa anazungumza pale Elizabeth. Kusema kweli kabisa sikuwa na chaguo zaidi ya kufuata maneno ambayo alikuwa anazungumza Elizabeth. Lakini kiukweli alikuwa anaonyesha waziwazi kwamba alikuwa ni mtu mwenye mambo mengi sana ya siri, na pengine ndiyo sababu ya wale watu kutaka kumuua. Nilikuwa najiuliza tu maswali kwamba alikuwa ameweza vipi kupona ghafla yale majeraha yake ambayo nilikuwa naona kwamba yalikuwa ni makubwa sana. Wewe ni nani? Nikamuuliza pale swali Elizabeth. Kiu yangu ya kutaka kumjua ilikuwa juu zaidi. Nisingeweza kabisa kuongozana na mtu ambaye ananipatia mashaka kila sekunde. Kwanza kabisa tunatakiwa kutoka hapa msituni kaka, na kisha utajua kila kitu mbeleni. Lakini kwa sasa muhimu ni kuokoa maisha yako kwanza. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth na kisha akaongoza mbele. Cha ajabu ni kwamba alikuwa amevalia suruali na sio gauni tena kama ambavyo alikuwa amevaa mwanzo. Alikuwa anazidi kunifanya nimtafakari kila hatua ambayo alikuwa anaipiga. Nililazimika kushikilia ile bastora. Ilikuwa ni nzito kweli kweli. Yalikuwa ni mambo ambayo nilikuwa nayaona tu kwenye filamu kila siku. Lakini sasa nikajikuta nikiwa katika mkasa mzito usiku ule.
Tochi zilikuwa zinawaka kila kona. Tulitembea kwa kujificha ficha ili kusudi wale watu wasipate kutuona. Kwa sasa tunaelekea wapi? Nilimuuliza pale swali kwa sababu sikuona dalili yoyote ya kutoka pale msituni. Maana kadiri vile ambavyo tulikuwa tunazidi kutembea kwenda mbele, ndio tulikuwa tunakwenda mbali kabisa na kuzama zaidi msituni. Tunaokoa maisha yetu. Kaka yangu, huu sio wakati wa kuuliza na maswali wakati kila kitu umekiona. Kama unataka kufa basi chagua njia yako. Pengine hujajua bado wale watu ni akina nani. Utawajua mbeleni. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth akiwa amesimama ananitazama. Namna vile ambavyo alikuwa anazungumza maneno hayo, niliona wazi kabisa kwamba hakuwa anahitaji niendelee kumuuliza tena maswali. Basi tu nilimeza mate nikapiga moyo konde ili kusudi safari izidi kusonga. Mimi naitwa Benjamin Kingai. Nilijitambulisha vile. Tuokoe kwanza maisha yetu kaka. Elizabeth alinijibu vile haraka na kisha akanitaka nibonye chini. Ghafla ulipita mwanga mkali sana wa tochi. Wale wanaume waliamua kuja na taa kubwa zenye kumulika eneo kubwa la msitu. Operation ya kutusaka ilikuwa imechukua sura mpya. Bahati nzuri hawakuweza kutupata na ule mwanga mkali. Wanataka kunipoteza. Na katika huu mpango hawataweza kabisa kukuacha salama na wewe. Kuwa mkakamavu kaka yangu. Vinginevyo hautojulikana kabisa mahali ulipopotelea. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Alinisaidia kuiandaa ile bastora ili kusudi kazi yangu iwe ni kufyatua tu risasi. Mara tukasikia mlio wa mashine ambayo namna vile ambavyo ilikuwa na unguruma, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa inafanya kazi nzito sana huko iliko. Nilichungulia na kumbe mahali ambapo tulikuwepo muda ule ilikuwa ni karibu kabisa na pale ambapo tulikuwa tumepata ajali. Gari hilo lilikuwa linavutwa na kupelekwa juu ya barabara. Hiyo ikanifanya nigundue kwamba waliokuwa wakimsaka Elizabeth walikuwa ni watu wazito sana. Swali langu ambalo nilikuwa naendelea kujiuliza kichwani mwangu ni kwamba Elizabeth alikuwa ni mtu wa namna gani haswa mpaka anasakwa na watu wazito namna kama hii? Tofauti kabisa na mwanzo vile ambavyo nilikuwa nafikiria kwamba huenda Elizabeth alikuwa ni kahaba tu ambaye labda alikuwa amekorofishana na wale jamaa na ndio maana wakataka kumdhuru. Lakini sasa kadiri vile matukio mapya yalivyokuwa yanazidi kuendelea, yalikuwa yananifanya nibadilishe mtazamo wangu kabisa. Unaona sasa kaka, ushahidi wa lile gari unaharibiwa pale. Haitojulikana kabisa kwamba walipata ajali. Lengo lao sasa ni kututafuta ili kusudi kutuua. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Nilikuwa nazidi kuogopa kusema kweli, mpaka masikio yangu yalisimama. Niliweza kuwaona wale watu waliokuwa wanatusaka. Wote walikuwa wameficha sura zao kwa kutumia maski nyeusi. Sikuweza kabisa kuitambua sura yoyote ile. Walikuwa wanafanya mambo yao kimya kimya. Sasa sekunde chache mbele walianza kusogea katika eneo ambalo tulikuwa tumejificha sisi. Elizabeth akanitaka niweke vizuri bastora yangu. Walikuwa ni watu sita ambao walikuwa wamekuja katika eneo lile na huku walikuwa na taa kubwa. Walisogea karibu kabisa na sisi, nikawa natetemeka tu. Ile hofu ikasababisha nikohoe. Pale pale mmoja wao akapiga firimbi kumaanisha kwamba walikuwa wametuona. Haraka sana Elizabeth alifyatua risasi za haraka haraka na kuwadondosha wale wote sita. Pale pale nikaanza kusikia firimbi nyingi zilikuwa zinakuja pale ambapo tulikuwepo sisi. Binafsi nilikuwa nimechanganyikiwa mno. Elizabeth alichomoka na mimi nikachomoka pia. Nilikuwa nafuata nyuma nyuma kwa spidi kali kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ananiongoza pale msituni. Risasi zilikuwa zinatukosa kosa huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya nilipigwa risasi ya mguu. Pale pale nikaanguka chini na huko nilikuwa na maumivu makali sana. Haraka sana Elizabeth akarejea kunisomba na kunisaidia kusonga mbele, na huku damu zilikuwa zinazidi kunivuja mguuni. Elizabeth alinivuta na kunikalisha chini na huku nilikuwa nalia tu. Nilikuwa sijawahi kabisa kupata jeraha lililonipatia maumivu makali kama jeraha lile la risasi. Nilikuwa nahisi kama vile mguu wangu wa kulia ulikuwa unaning'inia kutokana na yale maumivu makali ambayo nilikuwa nayapata. Zile tochi zilikuwa zinazidi kusogea Na sauti za mbwa zilikuwa zinasikika zikija kwa spidi kubwa katika eneo ambalo tulikuwepo. Vua nguo zako, alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Yale maumivu yalinichanganya sana, nikashindwa kabisa hata kumwelewa kwa haraka Elizabeth alikuwa anazungumza kitu gani. Nikamwona alikuwa anavua shati langu jeupe ambalo lilikuwa limechafuka kwa matope, na kisha akaniondoa na suruali yangu pia. Alafu na yeye alivua haraka suruali na shati ambavyo alikuwa amevaa, na kisha akazitupa zile nguo zote mita chache kutoka mahali ambapo nilikuwa nimekaa nikiugulia maumivu. Benjamin, hizi ni saa za mwisho za maisha yetu. Kufa au kupona kutatokana na ujasiri ambao tutakuwa nao. Ulinisaidia mwanzo kuepuka kifo kwa watu. Kwa hivyo hata mimi siwezi kabisa kukuacha hapa, kwa sababu najua watakumaliza na usijulikane kabisa umefia wapi. Nisikilize kwa makini Benjamin. Njia moja pekee iliyopo ni kuzama kwenye shimo lenye tope. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na kwa namna vile ambavyo alikuwa anazungumza msikilizaji, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anajua vizuri eneo lile. Ni kweli kabisa kulikuwa na mashimo mengi tu ya tope ambayo mara kadhaa nilikuwa natumbukia ndani yake wakati ule namsaidia yeye alipokuwa amepoteza fahamu. Pale karibu pia kulikuwa na shimo ambalo lilikuwa na tope. Kwanza kabisa Elizabeth alizichukua bastora zote mbili akazificha kichakani haraka sana, na kwa wale mbwa walikuwa wanazidi kuja kwa kasi ya ajabu mahali ambapo tulikuwepo. Akanisogeza na kisha kunizamisha kwenye shimo lililokuwa na tope. Hakikisha wanajificha vizuri kabisa Benjamin, usikamatwe. Nitakurudia sawa? Alikuwa anazungumza vile Elizabeth na kisha alikimbia. Moyo wangu ulijawa na hofu kubwa sana. Nikawa nazama taratibu kwenye tope, na huku nilikuwa nimeshikilia mzizi wa mti kwa sababu bila hivyo ningezama mazima. Katikati ya usiku, katikati ya msitu, katikati ya baridi kali ambayo ilikuwa napiga, mvuke ulikuwa natoka mdomoni kila pale ambapo nilikuwa napumua. Mwili wangu wote ulikuwa umejawa na tope zito ambalo lilikuwa linanuka pia. Wadudu nisiowajua walikuwa na upanda mwili wangu na kuanza kunipa bugudha. Mwanga mkali ulisogea mpaka katika eneo la shimo ambalo mimi nilikuwepo. Bado kichwa changu kilikuwa juu. Sauti za mbwa kubweka zilikuwa zinafika mpaka eneo la juu kabisa la shimo. Haraka nikazamisha kichwa changu chote kwenye tope. Mbwa walikuwa wanazidi kubweka, lakini wale jamaa walikuwa wanaonyesha kwamba hawakutaka kuamini kwamba ndani ya lile shimo lililokuwa na tope eti kulikuwa na mtu pale akiwa hai. Wakaondoka zao. Nilipoinua kichwa changu ili kusudi nivute pumzi, niligundua kwamba wale watu walikuwa wameshaondoka tayari. Sasa wazo la Elizabeth la kunivua nguo zangu nilikuwa nimeshalielewa, kwa sababu mara baada ya wale jamaa kuziona nguo zangu zikiwa chini ya mti mmoja, akili zao zikawaambia kwamba tulikuwa tumekimbia katika umbali mrefu sana mara baada ya kuwamaliza wale wanaume sita. Wakawashurutisha mbwa wao kusonga mbele kutusaka zaidi. Haikuchukua hata dakika moja, Elizabeth akarejea tena pale, akanivuta juu na kisha akaweka mkono wangu kwenye bega lake, akanisaidia kutembea tukibadilisha uelekeo. Tuliukata msitu taratibu kwa sababu nguvu zangu zilikuwa zinaniisha. Hata yeye kama mwanamke hakuwa na uwezo wa kuendelea kunisaidia tena. Naomba niache tu hapa, okoa maisha yako. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea Elizabeth. Hebu acha akili ya kitoto basi Benjamin. Watakuua wale watu kama tu watakunasa. Watakusurubisha mpaka mwisho wa maisha yako Benjamin. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Lakini kwa hatua ambayo nimefika Elizabeth, siwezi kabisa kuendelea mbele zaidi. Na huwezi kabisa kuhatarisha maisha yako kwa ajili yangu mimi. Lakini Benjamin, hata wewe ulinisaidia kwa kuhatarisha maisha yako. Kwa hivyo hata mimi jukumu langu ni kuhakikisha kwamba na kuacha ukiwa salama pia. Ni kilomita chache tu kutoka hapa tutakuwa tumeshafika barabarani, sawa? Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Niliposikia kwamba ni kilomita chache tu zimesalia kufika barabarani, nilipata nguvu ya ghafla, basi tukazidi kusonga mbele. Ni kweli kabisa, mara baada ya kutembea kwa muda kidogo tulianza kusikia milio ya magari Na milio hiyo ikanipatia ishara zaidi kwamba barabara ilikuwa karibu. Elizabeth alinisaidia kwa jasho na damu, na kuna wakati niliona kabisa kwamba alikuwa amechoka, lakini bado alikuwa anahakikisha kwamba ananisaidia mpaka tunafika barabarani. Nyuma yetu kwa zaidi ya kilomita 4 tuliziona kwa mbali zile gari ambazo ndizo zilikuwa zimewaleta wale watu pale msituni. Bahati nzuri palionekana gari aina ya lori ambalo lilikuwa limepakia mbuzi. Kwa sasa tukalipungia mkono ili kusudi litusaidia kutusogeza mpaka Dar es Salaam. Wakatupatia msaada kweli nyuma ya gari kwenye wale mbuzi, na ilikuwa ni afadhali kubwa sana kwetu kwa sababu tulikuwa tumefanikiwa kuukimbia ule msitu wa mauti. Elizabeth alikuwa amevalia tight na topu. Mimi nilikuwa nimevalia boxer tu na singlendi, na vyote vilikuwa na tope zito jekundu. Elizabeth alitafuta kamba ndani ya lile gari, akanifunga mahali ambapo nilikuwa nimepigwa risasi mguuni. Mwanamke huyu alikuwa na ujuzi wa mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazidi kunishangaza. Mara baada ya kunifunga kamba nikaanza kujisikia vizuri kiasi, hata nilikuwa naweza kutembea mwenyewe japo kwa kujivuta vuta, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Asante sana kwa kusaidia maisha yangu. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea Elizabeth ambaye alikuwa amejiegesha mahali ameegamia tu gunia. Hakuzungumza kitu chochote, na mimi nikajivuta na kuegamia gunia pia. Lakini kwangu huu ni msala. Na kusema ukweli kabisa sijui ni kwa nini nilikusaidia Elizabeth. Nilikuwa nazungumza vile kwa sauti nzito iliyotoka kwa taratibu kabisa mdomoni mwangu. Sikia nikwambie kitu kimoja Benjamin. Haya yote ambayo unazungumza hapa hayawezi kabisa kutuweka sehemu salama. Cha msingi kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunafika sehemu salama kabla asubuhi haijafika. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba ni mtu mwenye siri nyingi sana ambaye hakuwa anapenda kabisa kujadili mambo. Lakini nafikiri kwamba tumeshawakimbia wale watu na tumeshafanikiwa kutoka kwenye ile hatari. Nafsi yangu inaniambia wazi kabisa kwamba hili ni tukio ambalo sintokuja kulisahau katika maisha yangu yote. Nilikuwa nazungumza vile huku nikitabasamu, na gari ilikuwa na chanja mbuga kuelekea Dar es Salaam. Benjamin, kwa sasa nafikiri kwamba hakuna chochote ambacho unajua. Bado tuko katika hatari kubwa. Kama ni mpira basi hata kipindi cha kwanza bado hakijaisha. Tuna kazi kubwa sana ya kupambana zaidi. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Maneno yake kusema kweli kabisa yaliniudhi sana. Hakuwa ni mtu ambaye anaweza kumtia moyo mtu hata kidogo. Kwani wewe ni nani? Na nimejiingiza kwenye shaka gani hili mimi? Nilikuwa namuuliza vile swali kwa hasira Elizabeth. Ni kama nilivyokuambia mwanzo tu kwamba mimi naitwa Elizabeth Mlasha, na hilo ndilo jina langu halisi kabisa Benjamin. Mimi ni mchepuko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Lucas Mbelo. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Kwanza kabisa nilishtuka sana mara baada ya kusikia hivyo. Eti huyo msichana alikuwa ni mchepuko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lucas Mbelo. Nikajikuta nilikuwa nacheka kwa maumivu, kwa sababu nilikuwa naona kama ilikuwa ni dhihaka kubwa sana kutokea kwake. Najua huwezi kabisa kuamini Benjamin, lakini kaa ukijua kwamba idara ya ujasusi wa taifa ndiyo ambayo inanitafuta mimi. Na haya ni maagizo kutoka kwa rais mwenyewe kwamba nikamatwe na kisha niuawe. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Elizabeth. Maelezo yake ya pili yalinikatisha kabisa kile ambacho nilikuwa nafikiria kwamba ilikuwa ni dhihaka, kwa sababu hata sura yake ilikuwa inamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kwa nini sasa rais anataka ukamatwe na kisha uawe? Nilikuwa namuuliza vile swali. Utajua mbele ni Benjamin. Lakini kwa sasa jua tu kwamba kama watakukamata na wewe, basi hawawezi kukuacha salama. Na kupitia ile gari ambayo tumepata nayo ajali, basi taarifa zako zote zimeshanaswa.
Wewe sasa ni miongoni mwa watu wanaotafutwa kwa siri sana na usalama wa taifa ili kusudi uawe. Elizabeth alikuwa anazidi kuzungumza kauli hizo ambazo zilikuwa zinazidi kunitisha mno. Sikuwa najua kabisa ni kwa nini alikuwa anatafutwa na watu wa usalama wa taifa ili kusudi auawe. Na sikuwa najua kabisa ni kwa nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mimi namjua vizuri kabisa, Mheshimiwa Lucas Mbelwa, eti ameagiza kwamba Elizabeth auawe. Vyote sikuwa najua. Na mpaka kufika hapo nilikuwa najiona kabisa kwamba nilikuwa na maswali mengi kuliko majibu. Na mwisho wa siku niliona kwamba alikuwa anazungumza maneno ya uongo tu. Maana kwa jinsi vile ambavyo nilikuwa nasikia simulizi za usalama wa taifa na namna vile ambavyo wale watu walikuwa ni watu makini sana, basi nilikuwa najipatia majibu kwamba isingekuwa rahisi kwa yeye kuchomoka mikononi mwao, alafu mpaka sasa awe salama bila kunaswa na wao. Mara ile gari ambayo tulikuwa tumepanda ikaanza kupunguza mwendo na kisha ilisimama kando ya barabara. Eneo lile kulikuwa na giza tupu. Mimi na Elizabeth tulitazamana. Kabla hata hatujaulizana chochote, alikuja mtu mwenye tochi nyuma na kisha akazungumza. Gari imechemsha kidogo jamani, inabidi tupate maji ili kusudi tuendelee na safari. Poleni sana. Alikuwa anazungumza vile yule mtu na kisha aliondoka kabla hata hajatusikiliza tulikuwa tunahitaji kuzungumza kitu gani. Upepo mkali ulikuwa unavuma usiku huu. Sauti za kugongana kwa gari zilisikika na kisha sauti za makubanzi zikasikika zaidi zikiwa zinatokomea. Watu wa kwenye ile gari ambao walikuwa ni dereva pamoja na utingo wake, ilikuwa inaonyesha kwamba walikuwa wanaondoka kwenda kutafuta maji. Haraka haraka Elizabeth alishtuka, akanyanyuka na kisha akazungumza. Haiwezekani kabisa watu waachie gari tena katikati kabisa ya msitu. Wanatuamini kiasi gani hawa watu wakati hawatujui kabisa? Alikuwa anauliza vile swali hilo Elizabeth, na ilikuwa inahitaji utulivu wa akili ili kusudi kupambanua mambo. Lilikuwa ni swali ambalo lilikuwa na maana kubwa sana. Haraka haraka vichwa vyetu vikaanza kuchakata taarifa ile. Mara Elizabeth alichumpa mpaka chini. Sikuweza kukubali kuendelea kukaa ndani ya gari. Kwa hivyo na mimi nikajikokota na maumivu yangu ya mguu na kisha nikashuka kwenye ile gari. Palikuwa kimya kabisa, hata sauti ya gari haikuwa nasikika. Palikuwa giza kiasi kwamba ilikuwa ni lazima tupapasie ubavu wa gari. Elizabeth alikuwa ameshaufungua mlango wa mbele wa gari. Bahati nzuri, mara baada ya kupekua kidogo alikutana na tochi, akaiwasha na kisha kuanza kulikagua gari hilo. Hakuna chochote ambacho aliambulia ndani ya gari kwa sababu palionekana pako shwari tu. Vipi? Unafikiria kitu gani? Nilikuwa namuuliza pale swali Elizabeth, na huku nilikuwa nasogea zaidi karibu yake. Nimejikuta nikiwa napata hisia mbaya kidogo, japo haionekani kabisa kama wale watu ni watu wabaya. Lakini sasa ni kwa nini watu waache hapa peke yetu? Alikuwa ananiuliza pale swali Elizabeth. Nilikuwa na kichwa changu kabla ya kumpatia jibu. Hata hivyo sisi sio watu wabaya kwao, labda na wao pia wametupatia imani. Nilikuwa najibu vile. Jibu langu halikuonekana kabisa kumfurahisha Elizabeth. Sote tuliketi chini tukisubiria wale watu warejee ili kusudi tuendelee tu na safari yetu. Dakika zilikuwa zinazidi kwenda mbele na hakuna mtu ambaye alikuwa na saa baina yetu. Tuliishia kukisia tu kwamba ilikuwa na karibia mapambazuko, japo bado anga lilikuwa ni jeusi. Mguu unajisikiaje kwa sasa? Alikuwa anauliza vile swali Elizabeth, na huku alikuwa anaushika mguu wangu uliokuwa na maumivu. Kwa sasa ulikuwa umevilia damu. Ile baridi ilikuwa inazidi kukoleza maumivu zaidi katika mguu wangu, lakini nilikuwa na ujasiri wa kukabiliana nayo ili kusudi tutoke salama kwenye kisanga kile ambacho hata sikuwa najua kabisa kilikuwa kimeanzia wapi. Nilijinamia tu kabla ya kumtupia neno lenye kauli fupi yenye swali zito la msingi. Ni kwa nini wale watu wanakutafuta? Nilikuwa nauliza pale swali. Hali ya mguu wangu kuuma haikuwa na faida Ama faida kubwa ambayo ningeipata mara baada ya kujua Elizabeth ambaye alikuwa anajiita ni mchepuko wa rais alikuwa amefanya jambo gani ambalo lilikuwa linamfanya atafutwe na usalama wa taifa. Japo sikuwa na uhakika kwa kile ambacho alikuwa amenieleza kwamba kilikuwa na ukweli, lakini niliamua tu kuyakubali maelezo yake. Akashangaa. Ni mara ngapi unataka nikwambie Benjamin kwamba huu sio wakati wa kukueleza kilicho sirini? Wewe ni mwanamume wa namna gani ambaye hujui hata kusoma nyakati, Benjamin? Na kumbe napoteza tu muda kumsaidia mtu mwoga kama wewe. Alikuwa anazungumza pale kwa hasira Elizabeth akinifokea, na kisha sekunde chache baadaye akatuliza mukali na akazungumza tena kwa sauti ya upole. Kama nitaanza kukueleza sasa hivi Benjamin, basi tunaweza kukamatwa kabla sijamaliza hata kukusimulia. Na ndio maana nataka tutoke salama kwanza hapa na kisha nitakueleza kila kitu mbeleni. Inawezekana kuna mpango mwingine wa kunimaliza. Sio kawaida kabisa eti mpaka muda huu lisipite gari lolote katika barabara hii. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth na kisha alinyanyuka na kuanza kuangalia huku na kule kama dudumizi. Mara tukasikia mchakato kutokea porini. Elizabeth akaiweka bastola yake vizuri kwa ajili ya usalama. Mchakato ule ulikuwa ni wa taratibu mithili ya paka mwenye kuwinda. Mapigo yangu ya moyo yalianza kwenda mbio pale pale. Na kumbe walikuwa ni wale madereva wa lori ndio walikuwa wanarejea. Elizabeth alimulika tochi mara baada ya kusikia sauti zao. Alipogundua kwamba walikuwa ni wao, aliifisha bastola ile kiunoni. Mmoja kati ya wale madereva aliingia moja kwa moja kwenye gari, wakati ule mwingine alikuwa anafungua boneti ili kusudi aweke maji. Nilisali kumshukuru Mungu kwa sababu angalau unafuu ndani yangu ulikuwa umepatikana. Pumzi zangu zilikuwa zinatoka kwa nguvu na huku mapigo yangu ya moyo yalikuwa yanarejea kuwa sawa. Elizabeth alizunguka mbele ya gari ili kusudi kuona ambacho yule dereva alikuwa anafanya. Alimmulikia tochi na huku alikuwa anamuuliza, mbona mlienda bila tochi kwenye giza nene? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth. Yule dereva alianza kukosea kutia maji ya kupoza injini na kujikuta alikuwa anatetemeka sasa. Kuwa makini, utamaliza maji wakati hajaingia kwenye gari. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Na kumbe mnapafahamu hapa eh? Ni eneo gani ile kaka? Alikuwa anauliza vile tena swali Elizabeth. Alikuwa amejawa na udadisi tu. Mimi bado nilikuwa nimekaa chini nikiwa na doa ya mazungumzo yao. Yule mtu hakujibu chochote. Elizabeth alianza kuinusa harufu ya hatari. Swali pekee ambalo alikuwa anajiuliza ndani ya kichwa chake Elizabeth ilikuwa ni kuhusu ukimya wa wale watu. Waliondoka wakiwa wanazungumza, lakini sasa wamerejea wakiwa kimya kabisa. Elizabeth alianza kumkagua yule mwanaume wa juu ya boneti. Alishtuka sana kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Macho yake yalimtoka pima Elizabeth kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Ili kujua Elizabeth alikuwa ameona kitu gani, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msala. Na huu ni msala kweli kweli. Bwana Benjamin alikuwa ameingia katika msala mzito ambao haukuwa unamhusu. Je, kuna mkasa gani ambao uko nyuma ya huu msala uliomkuta binti Elizabeth Mlacha? Na je, ni kweli kabisa kama ambavyo alikuwa anasema kwamba yeye ni mchepuko wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Msala. Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msala. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo kijana wetu Benjamin Kingai alikuwa amejiingiza katika msala mzito mno usiomhusu mara tu baada ya kumsaidia binti Elizabeth Mlacha aliyemwona anakimbia mwenyewe porini usiku wa manane bila msaada. Tunahitaji kujua, je, ni kwa nini Elizabeth alikuwa anatafutwa sana namna ile? Na je, ni kweli kabisa yeye alikuwa ni mchepuko wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyozungumza?
Na ni kwa nini Mheshimiwa Rais alikuwa anataka Elizabeth atafutwe na kuuawa? Ni makosa gani ambayo Elizabeth alikuwa ameyafanya? Tuanzie kwanza hapa barabarani ambapo Elizabeth pamoja na Benjamin wapo pamoja na wale wanaume wawili waliowapatia lifti kwenye roli lililopakia mifugo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Swali pekee ambalo alikuwa anajiuliza ndani ya kichwa chake Elizabeth ilikuwa ni kuhusu ukimya wa wale watu. Walikuwa wameondoka wakiwa wanazungumza, lakini sasa wanarejea wakiwa kimya kabisa. Elizabeth akaanza kumkagua yule mwanaume aliyekuwa juu ya boneti. Alishtuka sana kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Macho yake yalimtoka pima kweli kweli Elizabeth kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Kiuno cha yule mwanamume kilikuwa na bastora. Lakini haikuishia hapo tu. Elizabeth alikuwa anazidi kumsoma yule mwanamume namna vile ambavyo alikuwa anajiandaa kugeuka. Haraka sana Elizabeth akaweka bastora yake kwenye hali ya wepesi kuichomoa na kumshambulia, na alichokuwa anafikiria ndicho yule mwanaume alichokuwa anataka kufanya. Alipotaka kugeuka haraka, aliwahiwa na kupigwa risasi ya kichwa. Yule dereva ndani ya gari akajibu mapigo na kuanza kumshambulia Elizabeth ambaye alikuwa ameshalitambua hilo na kubonyea chini ya gari. Milio ya risasi ilikuwa inazidi kunipatia kiwewe. Niliketi pale pale na huku nilikuwa najiuliza tu maswali kwamba nifanye kitu gani. Akili yangu ilikuwa na sita kufanya maamuzi ya ama ninyanyuke ama niendelee kuketi pale pale chini. Nilipigwa na jiwe mgongoni na kisha sauti ya kuniita kwa mbinja dhaifu nilisikia. Nikajua kabisa kwamba huyo atakuwa ni Elizabeth ambaye alikuwa katika upande wa pili wa gari. Haraka haraka nikajiburuza chini ya gari na kutokea upande wa pili, na huko nilikutana na Elizabeth. Sasa sikia Benjamin Sawe, hakuna hata mmoja aliyoko salama kwetu kuanzia sasa. Rais anafanya kila namna ili kusudi kutumaliza. Hatupaswi kabisa kumwamini mtu yoyote ule. Nataka tufike Dar es Salaam, lakini hatuwezi kabisa kuitumia barabara kwa sababu itakuwa ni hatari sana kwetu. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya chini kabisa Elizabeth, na huku alikuwa amepiga magoti na alikuwa anaweka sawa nywele zake ndefu ambazo zilikuwa zimetimka. Na vipi sasa kuhusu yule aliyoko ndani ya gari? Nilikuwa namuuliza pale swali Elizabeth, na huku nilikuwa na meza mate aliyojaa hofu. Sauti yangu ilikuwa natoka kwa shida kwa sababu pumzi ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni ndogo sana kifuani. Ameshakufa tayari yule. Twende zetu. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth, na huku alikuwa ananiinua. Tukazama msituni. Mita kadhaa mbele yetu tulikutana na miili miwili ya binadamu iliyokuwa uchi kabisa na ilikuwa imetapakaa damu. Maana yake ni kwamba waliotushambulia hawakuwa ni wale madereva halisi waliokwenda kutafuta maji muda ule, bali walikuwa ni wale watu ambao wanatusaka kwa udi na uvumba. Unaona sasa Hata hapa msituni sio sehemu salama kabisa. Na mbaya zaidi sijui hapa tupo wapi. Kama tumeshaivuka Chalinze basi tunahitaji utulivu wa mwili na akili. Huko mbele inawezekana kwamba hapafai zaidi. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth, msichana mdogo niliyemzidi parefu umri, lakini alikuwa na maarifa ya kijeshi mpaka nilianza kumwogopa. Nilikuwa natamani labda iwe ndoto ili kusudi niamke nisimulie ndoto niliyoiota usiku. Lakini sasa haikuwa ni ndoto. Yalikuwa ni maisha halisi kabisa ndani ya mkasa mzito wa usiku ule ambao sintokuja kusahau katika maisha yangu yote. Riadha ya moyo wangu ilikuwa nazidi ukomo, nikajikuta nilikuwa nalegea kabisa. Katika maisha yangu yote mpaka umri huu nilionao, nilikuwa sijawahi kabisa kuona maiti, wala nilikuwa sijawahi kabisa kuona mauaji kama ya usiku ule. Damu zilikuwa zimetapakaa pale chini na sisimizi walikuwa wanazingira miili ile ya wale watu wasiokuwa na hatia yoyote. Kusema kweli kabisa, roho iliniuma sana. Chukua bastora Benjamin, na ukizubaa tu basi utafia hapa. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth. Kusema ukweli kabisa, ujasiri ambao alikuwa nao yule msichana sikupata kabisa kushuhudia mahali popote zaidi ya kwenye filamu za kizungu tu basi. Alikuwa ni kama vile anaigiza filamu ya mapigano, Lakini sasa hii ilikuwa ni uhalisia kabisa wa maisha. Ni kweli kabisa nikaibeba ile bastora na sasa nikawa nauvuta mguu wangu uliokuwa umejeruhiwa kwa risasi. Tulitembea kwa muda mrefu na nilipochoka aliniweka begani na kunisaidia kusonga mbele. Kusema kweli kabisa, usiku huo ulikuwa ni usiku wa kutisha mno kwangu. Mapambazuko yalitukuta juu ya kilima kidogo hapo msituni. Hatukujua kabisa kama tulikuwa tunasonga mbele ama tulikuwa tunazunguka tu msitu. Itabidi sasa ni kuondoa hiyo risasi katika mguu wako Benjamin, vinginevyo mguu utaanza kuoza. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth. Ni kweli kabisa damu ilikuwa imeanza kugandia pale mguuni. Risasi ilikuwa ndani ya mguu wangu. Maumivu yake pia yalinipatia homa ya ghafla. Japo nilikuwa ni muoga sana, lakini nilikubali risasi iondolewe katika mguu wangu. Itabidi unisubiria kidogo hapa, sawa? Si unaona ule moshi pale mbele? Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa ananionyesha mahali palipokuwa panafuka moshi. Ilikuwa ni dalili ya uwepo wa makazi ya watu. Na kwenda pale kutafuta msaada wa haraka ili kusudi nitoe hiyo risasi katika mguu wako. Usiondoke hapa Benjamin, sawa? Nisubiri anakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na kisha akaiangalia bastola yangu na kuiweka sawa. Ukiona kuna mtu amekuja anataka kukudhuru, basi unabonyeza hapa mara moja. Hakikisha umemlenga ipasavyo, sawa? Alikuwa anazidi kuzungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anazifunga nywele zake vizuri. Jua lilikuwa ndio linaanza kutoka na kufanya msitu utawaliwa na mwanga na mvuke pia. Eneo ambalo sisi tulikuwepo lilitupatia nafasi kubwa ya kuona msitu ule kwa kiasi kikubwa sana. Elizabeth alikuwa na nywele ndefu kama za Kisomali, pua yake ilikuwa imechongoka pia. Tope lilimganda vilivyo katika mwili wake na kufanya kazi ya kumdadisi iwe ngumu sana. Lakini kwa muda mfupi ambao nilikuwa nimemtazama, niligundua wazi kabisa kwamba alikuwa na weupe fulani uliofifia. Hata sijui ulikuwa umetokana na ile tope katika mwili wake ama ndio ilikuwa ni asili yake. Alikishuka kile kimlima na huku alikuwa anakimbia. Alikuwa na taiti peke yake. Nilisubiria hapo ile kusudi atakaporejea atoe risasi ndani ya mguu wangu wa kulia. Alikifikia kijiji na hapo ndipo ule moshi ulipokuwa nafuka. Tulikuwa tumeshafika Mlandizi kwenye kijiji kimoja ambacho kinaitwa Kitonga. Elizabeth alifika kwenye bwawa dogo na kujimwagia maji ili kusudi kuondoa lile tope katika mwili wake. Akatafuta duka la dawa katika kijiji kile na kisha akaingia humo na kumweka chini ya ulinzi muuza dawa. Alichukua kila kitu ambacho alikuwa anahitaji ndani ya duka hilo na kisha akampatia onyo kali muuza duka, alafu akaondoka zake hapo haraka na kurejea kule kilimani. Alinikuta mimi nilikuwa nimejilaza tu. Alikuwa na mfuko uliokuwa na vitu vingi sana vya matibabu ikiwemo dawa pamoja na visu. Kitu cha kwanza kabisa aliniwekea drip ya damu kwa sababu nilikuwa nimevuja damu nyingi sana pale mguuni. Japo yeye pia alikuwa na majeraha katika mwili wake, lakini aliona kwamba mimi nilikuwa nahitaji matibabu zaidi kuliko yeye. Wakati damu inaingia katika mwili wangu, akaifungua ile kamba mguuni. Nilianza kuhisi maumivu makali sana kutokana na kuganda kwa damu kwenye kidonda, na kisha akanitaka nivumilie nisipige kelele. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na taaluma ya ugangaji pia. Alikuwa anajua nini ambacho alikuwa anafanya, mpaka nilikuwa nazidi kumshangaa. Alinichoma sindano ya ganzi na kisha alianza kazi ya kuiondoa ile risasi kwenye mguu wangu. Maumivu ambayo nilikuwa nahisi nilikuwa sijawahi kabisa kuyapata kabla ya hapo. Maumivu hayo yalisambaa katika mwili wangu wote wakati anatoa ile risasi. Akafanikiwa kuitoa risasi na kuniacha na maumivu makali mno. Chozi lilikuwa linanitoka. Akaniweka dawa na kisha akanifunga na bandage. Nilizongwa na jinamizi la usingizi ghafla nikiwa nimeegemea mti mkubwa ulio juu ya kile kilima. Kuondolewa kwa ile risasi kulinipatia hueni kubwa sana. Ndoto za ajabu zilianza kunishika, nikawa naweweseka tu. Mkono wa Elizabeth ndio ulinigutua kutoka kwenye ndoto. Jicho langu lilikutana na komwe lake. Kifua changu kilikuwa kinatoa na kuingiza hewa kwa kasi kweli kweli. Masaa 4 umeshamaliza kwa kukoroma tu hapo Benjamin. Mwanaume siku zote halali. Bado tuko katika msitu wa umauti Benjamin, sawa? Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa ananitoa drip ambalo lilikuwa limeshamaliza kazi ya kuniongezea damu.
Kwa kiasi kikubwa nilikuwa najisikia vizuri kabisa. Nilikuta tayari ameshaniandalia gongo la mti kwa ajili ya kutembelea. Nilitabasamu japo tulikuwa katika shida kubwa, lakini sikuacha kuusifu moyo wa msichana huyo ambaye sikuwa namjua kabisa. Kabla hatujaanza kutoka, tulisikia mlio wa helikopta. Macho yalimtoka pima kabisa Elizabeth. Akasema na kuanza kuifuatisha ile sauti ya helikopta, na huku alikuwa anatazama juu. Akarejea mbio hadi pale ambapo alikuwa ameniacha mimi. Twende Benjamin, twende. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth kwa haraka haraka, na huku alikuwa ananipanganisha. Nami sikuwa mbishi wala sikuuliza chochote. Nilishika gongo langu na kuanza kuchapa mwendo wa kuchechemea. Harufu ya hatari niliivuta ikanipatia ujasiri wa kuikimbia hatari hiyo. Tulikata nyika kwa haraka sana. Nilipoanguka nilijikusanya mwenyewe na kuendelea na safari bila kuhimizwa na Elizabeth, kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba kama sintofanya jitihada ya kukimbia, basi hatari iliyoko nyuma yangu itanimaliza. Tulifika mahali ambapo tulianza kuiona kwa uzuri ile helikopta ambayo muda wote nilikuwa naisikia mlio wake. Walishushwa wanajeshi zaidi ya 9 kwa kutumia kamba maalum. Nikajikuta nilikuwa nimeduaa tu, msikilizaji. Hii ni ndoto Elizabeth, si ndio? Nilikuwa namuuliza pale swali Elizabeth Mlacha ambaye alikuwa ameitolea macho ile helikopta. Jua la kuelekea mchana lilikuwa likigonga utosi. Benjamin, kama unafikiria kwamba hapa unaota ndoto, basi simama hapo hapo ili kusudi uamke, sawa? Kile ni kikosi maalum kutoka Ikulu, kimetumwa maalum kwa ajili yetu sisi. Kwa ufupi ni kwamba hatuwezi kabisa kuchomoka hapa kiurahisi. Na ndio maana toka mwanzo nilikwambia kwamba kama ni mechi ya mpira wa miguu, hata half time bado haijafika. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa sana. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, maneno yake kusema kweli yalibadilisha kabisa akili yangu. Lakini sasa Elizabeth, mimi sihusiki na chochote kile. Mimi sikujui kabisa wewe wala hatujuani. Siko tayari kabisa kuingizwa katika msala ambao mimi siujui. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa natupa lile gongo ambalo alikuwa amenipatia. Moyo wangu uliamini kabisa kwamba kujisalimisha mbele ya kile kikosi ndio ulikuwa ni uamuzi sahihi zaidi. Niliona ilikuwa ni bora tu nifanye hivyo kuliko kunaswa na kuuawa kiukatili. Isitoshe mimi ni rubani wa shirika la ndege la Tanzania. Kwa hivyo niliona wazi kabisa kwamba sikuwa napaswa kuambatana na huyo Elizabeth. Wala usijidanganye kabisa kwamba watakuacha salama Benjamin. Wao wanachojua kwa sasa ni kwamba hata wewe unajua kile ambacho mimi nakijua. Wacha kwanza nikwambie kitu Benjamin. Rais ananitafuta mimi kwa sababu niko na taarifa zake nyeti. Usikate tamaa, tufike kijijini, msaada tutaukuta huko Benjamin, sawa? Alikuwa anazungumza vile Elizabeth kunishawishi. Lakini sasa tayari akili yangu ilikuwa imeshafanya maamuzi ya kujisalimisha tu. Sikuona kwamba nilikuwa natakiwa kuendelea kukimbia kama vile. Mimi sijui chochote kuhusu wewe Elizabeth. Na sijui kabisa msala wako umeanzia wapi. Kama watanikamata nitasema ukweli kabisa kwamba mimi hakuna chochote ambacho nakijua kuhusu wewe. Na naamini kabisa kwamba nikishajieleza basi nitakuwa salama. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa nageuka kurejea nyuma. Elizabeth alikuja mbele yangu, macho yake akiwa analengwa na machozi. Alinitazama kwa sekunde chache na kisha akazungumza. Watakumaliza Benjamin. Ulinisaidia wakati ule kuondokana na kifo. Hata mimi sina budi kukusaidia pia. Na usijaribu kabisa kufanya hilo ambalo umekusudia kulifanya. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, lakini maneno yake ni kama vile alikuwa anaingilia huku na kutokea kule. Sikuwa nataka kumpatia hata chembe ya kumsikiliza na kumwelewa. Nilikuwa nimeshafanya maamuzi ya kujisalimisha. Nilijitokeza katika eneo la wazi na huku nilikuwa namwacha Elizabeth akiwa katika eneo la maficho zaidi. Mara ghafla niliona miale ilikuwa inagusa mwili wangu. Ilikuwa ni zaidi ya miale 6. Tayari kikosi maalum kilichoshuka kwenye helikopta kilikuwa kimetufikia. Elizabeth alizama zaidi msituni na huku alikuwa anakimbia. Mimi nilibaki pale na nikanaswa. Taratibu askari walianza kujitokeza na huku alikuwa ananielekezea bunduki zao.
Namna vile ambavyo nilikuwa nawatazama kwa haraka haraka nikiwa na wenge zito, niligundua mambo kadhaa kuhusu wale askari. Kwanza kabisa, sare zao sikupata kuziona mahali popote pale, hata katika filamu za mapigano pia nilikuwa sijawahi kabisa kuziona. Lakini hata sura zao zilikuwa zimefichwa kwa maski maalum. Walikuwa na silaha nzito sana kwenye mikono yao. Maneno ya Elizabeth yakaanza kuzunguka kichwani mwangu, na huku nilikuwa nazungusha shingo huku na kule, na nilikuwa nimepiga magoti na kunyosha mikono yangu juu. Jasho jingi lilikuwa linatoka katika mwili wangu. Don't move, alikuwa anazungumza vile askari mmoja. Wengi likazidi kunijia, na sasa nilikuwa natetemeka na huku nikizungukwa na wale askari. Ndani ya sekunde chache nilikuwa nimelowa na jasho katika mwili wangu wote kama nimemwagiwa na maji kabisa. Jua lilikuwa linanichoma, jasho lilikuwa linavuja usoni, funda zito la mate lilinisindikiza. Elizabeth yuko wapi? Mmoja kati ya wale askari alikuwa anauliza vile swali. Yeye alikuwa hajashikilia bunduki yoyote katika mkono wake, na sauti yake ilikuwa ni nzito sana. Sauti na maneno yao ambayo walikuwa wanazungumza vikanifanya nithibitishe kwamba ni kweli kabisa yule msichana alikuwa anaitwa Elizabeth kama ambavyo alikuwa ameniambia. Nilitikisa kichwa changu kwa ashiria kwamba nilikuwa sijui mahali alipo Elizabeth ni wapi. Yule askari akanitolea picha ya Elizabeth. Msichana huyo aliyekuwa ndani ya hiyo picha alikuwa amevalia mavazi mafupi na huku alikuwa na tabasamu. Mimi sijui alipo. Na hapa kweli kabisa afande, sijui alipo. Na sijafanya kitu chochote kile mimi, kweli kabisa. Nilikuwa nazungumza vile na huku nilikuwa nazidi kutetemeka. Yule askari alisimama na kisha kutoa maagizo. Achukuliwe mara moja huyu. Na atasema tu ni wapi Elizabeth Mlacha alipo. Apelekwe Black Site. Na hapa msituni msako uendelee. Alikuwa anazungumza vile huyo kiongozi, na kisha haraka haraka ilikuja helikopta tayari kwa ajili ya kunichukua na kunipeleka huko Black Site ambako huyo askari alikuwa amekuzungumzia. Hili lilikuwa ni eneo la siri la serikali ambalo linatumika maalum kwa ajili ya mahojiano, hasa kwa watu wenye masuala mazito ambayo hata polisi hawawezi kabisa kukabidhiwa watu hao. Black Site, ama tunaweza kuiita sehemu nyeti. Hii ndiyo sehemu hatari zaidi duniani ambayo kila nchi inayo sehemu kama hii, na ni maalum kwa ajili ya uchunguzi wa masuala mazito kwa watu wazito. Eneo hili halijulikani mahali lilipo ni wapi, lakini lipo hapa hapa nchini Tanzania. Sauti ya panga boy ya chopa, yani helikopta, ilikuwa ndio sauti pekee ambayo nilikuwa naisikia. Macho yangu yalizibwa na mfuko mweusi niliokuwa nimevalishwa usoni. Nilikuwa najua kwamba niko angani, lakini sikuwa najua kabisa ilikuwa ni anga gani. Kama ningeachiwa macho yangu yawe yanatazama angani, basi ningeweza kutambua kwa haraka tulikuwa katika maeneo gani, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba mimi pia ni rubani. Kwa hivyo kirahisi kabisa ningeweza kuambia hiyo black site ipo wapi katika nchi ya Tanzania. Lakini sasa walificha macho yangu makubwa yaliyokuwa na umbo la duara ili kusudi nisipate kabisa kujua ni wapi ambako nilikuwa napelekwa. Niliona nilikuwa napelekwa mahali ambapo hakuna mtu ambaye atajua mwisho wangu ulikuwa ni vipi. Kifo kilikuwa kinazidi kunisogelea, lakini sasa nilikuwa najipatia tu matumaini kwa sababu mimi nilikuwa sina hatia yoyote ile. Kidevu changu kilikuwa kimejaa ndevu ambazo zilikuwa zinaniwasha kutokana na ule uchafu wa tope. Kwa muda akili yangu ilikuwa imesahau kabisa kuhusu maumivu ya mguu wangu ambao masaa machache tu yaliyopita Elizabeth alikuwa ametoka kunichomoa risasi. Nusu ya akili yangu ilikuwa natamani safari ya Elizabeth, na nusu ya akili yangu ilikuwa naona kabisa kwamba kujisalimisha kama huku ambako nilikuwa nimefanya lilikuwa ni wazo sahihi zaidi kuwahi kulifikiria. Mara ile chopa ilianza kushuka kwa ajili ya kutua. Bado palikuwa kimya kabisa. Dakika 5 zilitosha sisi kushuka ndani ya chopa. Nikasukuma kusonga mbele na huku nilikuwa sioni chochote kile. Nilianza kuhisi ubaridi katika mwili wangu. Sauti ya chopa ikaanza kufifia kwenye masikio yangu. Nilikuwa nahisi kwamba tulikuwa tunaingia sehemu tulivu kabisa iliyokuwa na kiyoyozi. Mlango wa chuma ulifunguka, tukazama ndani yake. Mwendo wa dakika moja nilitupa ndani ya chumba kimoja ambacho kilikuwa tupu kabisa.
na kisha nikaondolewa ule mfuko usoni kwangu. Nilialazimisha macho yangu kupambana na mwanga mkali wa taa ulioko ndani ya chumba kile. Masikio yangu yalikuwa yakipiga filimbi kutokana na kwamba yalikuwa kwenye kelele kwa muda mrefu. Niligugumia tu mwenyewe na huku nilikuwa najituliza pale sakafuni. Hapakuwa na mtu yoyote ndani ya kile chumba. Kilikuwa ni chumba kikubwa kabisa ambacho hata basi tatu kubwa zinaweza kusimama bila shida yoyote ile. Nilishusha pumzi ndefu mara baada ya mwili wangu kukubali uhalisia kwamba nilikuwa kikangoni, mahali pasiri kabisa ambapo sikuwa najua ni wapi. Mara baada ya muda kidogo kupita, nilipata hisia kali ya joto. Mwili wote ukaanza kuchemka. Halikuwa ni joto la kawaida, ni kama vile lilikuwa ni joto la kupulizwa ndani ya kile chumba tupu. Lile joto liliniumiza vya kutosha kwa zaidi ya dakika 5 nzima, mpaka mwili wangu ulikosa kabisa nguvu. Msaada! Msaada jamani! Nani yupo karibu anisaidie na kufa? Nilipaza sauti yangu kuzungumza vile, na huku nilikuwa na randaranda ndani ya kile chumba kwa sababu joto lilikuwa ni kali sana. Jasho kali lilikuwa linanimwagikia na sio kunitoka tena. Nilikaribia kuanguka chini kwa sababu sikuwa na hewa nzuri ya kutosha. Mara ghafla hali ya ubaridi ilikuja. Hapo sasa nikaanza kupumua vizuri. Ni kwa nini mnanitesa? Nilipaza sauti kuwauliza watu walionileta pale. Mara ghafla mlango wa chuma ulifunguliwa na kisha nilichukuliwa na kupelekwa sehemu moja ambako huko kulikuwa na chumba kingine. Bado sikupata nafasi ya kuziona sura za watesi wangu. Nilifungwa na kuning'inizwa kama mzigo kwenye kapani. Miguu yangu ilikuwa imegusa chini kwa kiasi kidogo sana, na tena kwa kutumia vidole tu. Ni kwa nini mnanitesa? Niliwauliza vile swali wale watu wawili ambao ndio walikuwa mbele yangu na ndio wale walionihamisha kutoka kwenye kile chumba cha mwanzo. Wao hawakuonekana kabisa kwamba walikuwa ni askari kwa sababu hawakuwa na sare zozote zile. Walivalia suti nyeusi na mashati meupe kwa ndani, na mmoja alikuwa ni mwanamume na wa pili alikuwa ni mwanamke. Wote walikuwa kimya tu, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anakohoa hata kwa bahati mbaya. Sauti za viatu vyao nilikuwa nazisikia wakiwa wanaondoka na kufunga mlango. Wakaniacha peke yangu katika chumba kile. Tukirejea tena huko msituni, kikosi maalum kilikuwa kinazidi kumsaka Elizabeth Mlacha kule msituni kwa udi na uvumba. Muda huo alikuwa ameshafika kijiji kimoja ambacho kinaitwa Mwambisi. Alijificha hapo ndani ya kijumba kidogo cha nyasi. Tayari kikosi maalum kikisaidiana na polisi kilikuwa kimefika pale kijijini na kisha kuzingira kijiji kizima. Nani ana simu? Alikuwa anauliza pale swali Elizabeth Mlacha, na huku alikuwa amewaelekezea bastora wakazi wa kijumba hicho. Baba mwenye kile kijumba alikuwa na simu, akampatia Elizabeth. Elizabeth aliwataka kukaa kimya na kama watafanya mchezo wote basi atawamaliza wote. Haraka haraka Elizabeth aliingiza mkono kwenye nguo yake ya ndani, akafungua zipu na kisha kutoa laini ya simu. Akaiondoa ile laini iliyokuwa ndani ya simu na kisha akaiweka laini ya kwake. Bila kuchelewa alipiga simu ambayo ilipokelewa kwa haraka sana kutoka upande wa pili. Sauti ilisikika ikiwa nauliza, "Vipi, uko hai?" "Yes, niko Mwambisi. Na kusema kweli kabisa hali ni tete sana Muhonzi. Nahitaji msaada kuchomoka hapa salama. Vikosi vimenizingira na sina silaha yoyote ile." Alikuwa anazungumza vile Elizabeth kwenye simu, na upande wa pili wa simu ukamjibu kwa haraka sana. "Sawa, msaada uko njiani Elizabeth. Jiandae kuchomoka kijijini kwanza. Pambana utoke hapo na kisha tutakutana picha ya ndege." Alikuwa anazungumza vile huyo mtu upande wa pili wa simu. Sawa. Over. Elizabeth alizungumza vile na kisha ile simu akaipasua pasua mara baada ya kuwa ameshaitoa laini yake. Haikutosha, aliitia kwenye jiko la kuni na kuiwasha moto kabisa. Huko nje vikosi viliwasili hapa kijijini ili kusudi kumnasa binti Elizabeth Mlacha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza kwamba ni lazima Elizabeth anaswe ama auawe.
Namna vikosi vilivyokuwa vimejikusanya kwa ajili ya kumsaka huyo msichana mdogo ilikuwa inaleta taswira halisi ya mambo mazito ambayo Elizabeth alikuwa nayo. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Hassan Kitulo aliwasili hapa katika kijiji cha Mwambisi kwa maagizo maalum ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Lucas Mbelwa. IGP Hassan Kitulo aliwatangazia wanakijiji wote waliokimbilia majumbani mwao mara baada ya kuona vikosi vya jeshi la polisi vikifika hapo. Ndugu zangu wanakijiji wa Mwambisi, kama kuna mtu amemwona msichana mmoja mwembamba asiyetambulika hapa kijijini, basi atoe ushirikiano mara moja kwa jeshi la polisi kabla msako haujaanza mara moja kijijini kote. Na kama ukigundulika umemficha huyo msichana anayetafutwa, basi na wewe utaingizwa kwenye mkumbo. Alikuwa anazungumza vile IGP Hassan kwa kutumia spika maalum ili kusudi kila mwanakijiji apate kusikia sauti yake. Na ni kweli kabisa sauti ya spika ilifika mpaka ndani ya kijumba cha nyasi ambacho Elizabeth ndio alikuwa amejificha. Namna vikosi vya jeshi vilivyokuwa vimekizunguka kijiji kizima cha Mwambisi, Elizabeth alitambua kabisa kwamba safari hii hataweza kuchomoka salama. Na ili kusudi apate msaada, alikuwa anatakiwa kufika picha ya ndege mbele kidogo na Kibaha, huku angekutana na mtu ambaye alikuwa amezungumza naye kwa njia ya simu dakika chache zilizopita. Na asijaribu mtu yoyote kutoka hapa ndani. Huo ni ujanja wao tu, wala hakuna mtu yoyote ambaye ataingizwa kwenye mkumbo. Nyote mtakuwa salama. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anavalia nguo za msichana mmoja aliyekuwa anaishi ndani ya kijumba kile. Akajitanda vizuri kabisa na kisha akawaambia, naonekana sasa kama binti yenu, si ndio? Sasa mnatakiwa kunilinda nisikamatwe. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, lakini sasa kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, ilisikika sauti ya kugongwa kwa mlango wa nyumba ile. Askari waliokuwa na silaha walisambaa kijiji kizima ili kusudi kuhakikisha kwamba Elizabeth anakamatwa. Tukirejea tena huku upande wa pili kwenye eneo la siri maarufu kama Black Site, ambako kijana wetu Benjamin alikuwa ameshikiliwa. Nikiwa naendelea tu kuning'inia pale ambapo nilikuwa nimefungwa, mlango ulifunguliwa. Aliingia mwanamke mmoja ambaye huyu hakuficha kabisa sura yake. Alisogea mpaka karibu yangu kabisa na kisha alivuta sturi na kuketi. Mkononi alikuwa ameshikilia picha, akanionyesha picha na kuniuliza swali. Yuko wapi huyo msichana kwenye picha? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke. Kwanza kabisa nilimeza funda zito la mate ambalo lilikuwa limeambatana na pumzi nzito ya moto. Mwanamke huyu ambaye alikuwa ameingia ndani alikuwa ni mzuri mno. Alikuwa na nywele ndefu zilizokuwa na rangi ya kahawia. Kusema ukweli kabisa mimi sijui ni wapi alipo. Mnanitesa bure tu kwa sababu yake, lakini hakuna chochote ambacho mimi najua kuhusu yeye. Nilikuwa nazungumza vile, yule mwanamke akasimama. Benjamin. Alikuwa anaita vile huyo mwanamke kwa jina langu halisi kabisa, tena kwa sauti ya upole. Hata sijui alikuwa amejua vipi kwamba mimi nilikuwa naitwa Benjamin. Hata mimi najua vizuri kabisa kwamba wewe hauhusiki naye. Lakini niambie alikupatia kiasi gani cha pesa ili kusudi umsaidie kuitoroka Tanzania? Wewe ni rubani wa ndege katika shirika la Air Tanzania, sote tunajua. Na ulikuwa na safari mchana wa leo kuelekea Abidjan, Ivory Coast. Alikuahidi kitu gani kama ukimtorosha nchini Tanzania? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke. Hapo ndipo sasa niligundua kwamba wale watu walifanya upelelezi wa kutosha kabisa, wakagundua mpaka safari yangu ya ndege ambayo nilikuwa natakiwa kuifanya mchana wa siku ya leo. Kusema ukweli kabisa, kama nilivyosema tu kwamba simjui kabisa yule msichana na sijapata kumuona popote pale, na sikujua kabisa kama kumsaidia alipokuwa anataka kuuawa ndio kumeniingiza katika msala mkubwa kama huu. Ninaapa kabisa kwamba ni kweli simjui. Nilikuwa nazungumza vile, yule mwanamke aliketi na huku alikuwa amevalia koti jeusi, suruali nyeusi pamoja na kiatu kirefu cheusi.
Naamini kabisa kwamba wewe ni mzalendo wa kweli kabisa Benjamin. Je, uko tayari kuona nchi yako ikichafuka kwa sababu ya yule msichana ambaye umemsaidia kujificha? Alikuwa anauliza pale swali huyo mwanamke, na kwa namna vile ambavyo alikuwa ananiuliza maswali, niliona kulikuwa na sababu ya mimi kutaka kumjua yule msichana alikuwa ni nani haswa, kwa sababu kile ambacho nilikuwa najua kuhusu yeye lilikuwa ni jina lake tu kwamba alikuwa anaitwa Elizabeth Mlacha. Lakini pia kitu cha pili alikuwa amesema kwamba yeye alikuwa ni mchepuko wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bali na hapo hakuna chochote ambacho nilikuwa najua. Ni kwa nini mnamtafuta? Na ni nani yule msichana? Nilikuwa namuuliza pale swala huyo mwanamke, na huku bado nilikuwa naning'inia vile vile kwenye mnyororo ambao nilikuwa nimefungwa miguu juu kichwa chini. Haupaswi kuuliza swali lolote Benjamin, bali kile ambacho unapaswa ni kujibu maswali ambayo nakuuliza mimi. Huwezi kabisa kumsaidia mtu ambaye unasema kwamba humjui. Sasa kama unafikiria kwamba nipo hapa kwa ajili ya kucheza na wewe, basi wasubiri wenye kazi ya kucheza na wewe waje. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanamke, na kisha aliondoka zake na kuacha mlango wazi. Wakaingia wanaume wawili walioficha sura zao wakiwa na nyaya mikononi mwao. Kazi kweli kweli. Tukielekea tena kule upande wa pili katika kijiji cha Mwambisi, maeneo ya Mlandizi, jua lilikuwa la utosi kwa maana kwamba mchana ulikuwa umeshafika. Shh, shh. Elizabeth alikuwa anatoa ishara akiwataka wasizungumze kitu chochote, na kisha akawaambia, ahadi yangu iko pale pale kama ambavyo nimezungumza. Kama mtasema chochote basi nitawaua kama kuku wote hapa. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth, na huku alikuwa anaonyesha kwa vitendo namna vile ambavyo atawachinja, na kisha akamteka mtoto wa kike wa mzee mwenye nyumba akamnyoshea bastora. Na hii hapa ndio dhamana yangu. Maisha ya binti yenu yatabaki kwenye mikono yangu mimi mpaka pale ambapo nitakuwa salama. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Elizabeth, na kisha akamsogeza yule msichana mpaka kwenye viroba vilivyokuwa na vitu ndani. Viroba hivyo vilikuwa karibu na ukuta, na kwa namna vile ambavyo hivi viroba vilikuwa vimesimama, isingekuwa rahisi kabisa kuonwa, labda waamue kufanya upekuzi ndani. Elizabeth alizama kwenye hivyo viroba, na huku alikuwa anajipatia nafasi ya kuchunguza kwa kutumia upenyo mdogo ambao pia aliuelekeza mdomo wa bastora kuelekea mlangoni, tayari kwa ajili ya kujitetea kama tu ingetokea ambush. Zilipita dakika mbili. Mlango ulikuwa unaendelea kugongwa tu bila kufunguliwa. Nje kulikuwa na kikosi cha askari wa jeshi la polisi wapatao sita, na huku taratibu alikuwa anaongezeka mara baada ya kuonekana mlango ulikuwa unachelewa kufunguliwa. Sasa mlango ulikuwa unagongwa kwa nguvu kama ulikuwa unataka kubomolewa. Vumbi likawatimkia walioko ndani na kuwafanya wakoe. Mzee mwenye nyumba aliufungua mlango, na huku alikuwa na fikra ya kitisho cha uhai wa mtoto wake ambaye alikuwa ametekwa nyara na Elizabeth. Mzee huyo pamoja na mke wake walikutana na macho makali pamoja na mustachi wa IGP Hassan Kitulo, ambaye huyu alikuwa ametoa macho na kisha aliwatupia swali kwa hasira. Ni kwa nini mnajifikiria sana kufungua mlango? Alikuwa anauliza pale swali huyu mkuu wa jeshi la polisi nchini, mpaka chembe za mate zilikuwa zinaruka mdomoni. Akameza funda zito la mate na kisha akazungumza tena. Hakuna majibu, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa ameshakunja ndeta zake za uso. Pale pale simu yake ilianza kuita, akaitoa mfukoni, na huku bado macho yake yalikuwa kwa wale wanafamilia. Mkuu, tunaendelea na upekuzi hapa Mwambisi. Kuna viashiria vya kwamba amekimbilia hapa. Alikuwa anazungumza pale IGP Hassan Kitulo mara baada ya kukaa kimya kwa dakika moja, akiwa anasikiliza upande wa pili wa simu uliopiga simu hiyo, na kisha akasikiliza tena na kutoa jibu. Sawa mkuu, nimekuelewa vizuri. Hii ni operation inayoendeshwa kimbinu zaidi mkuu. Nina uhakika wa asilimia zote 100 kwamba kabla jua halijazama leo atakuwa amepatikana.
Alikuwa anazungumza pale tena IGP Hassan Kitulo. Elizabeth muda huu wote alikuwa anasikia kila kitu ambacho alikuwa anazungumza huyu askari wa jeshi la polisi. Na mara baada ya simu kukatika, IGP aliwatazama askari wenzake kwa hasira na kisha akazungumza kwa nguvu. Tawanyika. Alikuwa anazungumza pale IGP Hassan Kitulo akiwaelekezea askari wake walioko pale, na kisha pale alibaki yeye peke yake. Akamsogelea huyu mzee mwenye nyumba na kisha kumtandika kofi moja zito. Siku nyingine sintofikiria mara mbili mbili nini cha kukufanya. Ulistahili adhabu kubwa zaidi ya hii. Alikuwa anazungumza vile IGP na kisha aligeuka ili kusudi kuondoka. Lakini ghafla alipata hisia fulani ambayo ilimuongoza kugeuka na kumtazama mzee huyo ambaye alikuwa anatetemeka tu muda wote, na huku mara kadhaa alikuwa anakodolea macho ndani. Naye IGP alipeleka macho yake ndani ya kijumba kile. Macho ya Elizabeth aligongana na macho ya IGP Hassan Kitulo. Lakini IGP alikuwa hajamuona Elizabeth. Lakini macho yake aliyatupa kwenye viroba, akapiga hatua dhaifu kuelekea pale mlangoni. Aliyakaza macho yake na kisha alipapasa kiunoni pake akatoa bastora. Naye Elizabeth aliiweka sawa bastora yake mara baada ya kuona IGP Hassan Kitulo alikuwa anadhamiria kusogea pale kwenye viroba. IGP hakukopesha wala kupepesa kope za macho yake. Aliviangalia vile viroba kwa muda. Yule mzee alipoona hivyo akaamua kumtoa IGP kwenye reli. Samahani sana kwa hilo afande. Unajua hofu imetutanda sana kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa kijijini Mwambisi. Alikuwa anazungumza hivyo mzee yule makusudi kabisa, na angalau alifanikiwa kuweza kumfanya IGP amtazame yeye. Haraka haraka Elizabeth alihama katika eneo hili la viroba na kuingia chumbani. Unataka kufanya kitu gani? Hebu ongoza ndani. Alikuwa anazungumza vile IGP kwa kupaza sauti, na tena alikuwa anazungumza kwa hasira sana. Wakati huo mmoja kati ya askari alikuwa amefika hapo na kisha kumpatia taarifa IGP. Songa ndani haraka, angusha kiroba kimoja baada ya kingine. Alikuwa anazungumza pale IGP na huku alikuwa amekaza sauti yake. Hakuna hata mmoja kati yao aliyeweza kugundua kwamba Elizabeth alikuwa ameshahama haraka sana muda mrefu pale kwenye viroba. Mke wa yule mzee alijishika kichwa kwa sababu alikuwa ameshajua kabisa kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wa binti yao, kama ambavyo Elizabeth alikuwa amewaahidi kwamba kama polisi watamshtukia basi atammaliza binti yao na yeye. Yule mzee alifika mpaka pale kwenye viroba. Wakati huo IGP alikuwa ameielekeza bastora yake. Moja kati ya sifa ya IGP Hassan Kitulo ilikuwa ni ulengaji. Alielekeza vyema kabisa bastora yake pale kwenye viroba. Mzee alipofika pale alishusha pumzi ndefu mara baada ya kukuta patupu. Angalau sasa alipata nguvu ya kufanya ambacho IGP alikuwa anataka afanye. Ni kweli kabisa aliviangusha viroba vyote kwa mbwembwe. Palikuwa patupu kabisa. IGP alishusha bastora yake na kuirejesha kiunoni. Vipi, kuna kitu gani? IGP alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea huyo askari wake ambaye alikuwa amefika hapo. Alimtazama kwa makini. Hajapatikana popote pale ndani ya makazi haya. Alikuwa anazungumza pale IGP na huku alikuwa anaitazama ile familia, na kisha aliondoka zake na huyo askari wake wa jeshi la polisi ambaye alikuwa amekuja. Wale wazee walikimbilia chumbani, wakamkuta Elizabeth alikuwa anachomoka chini ya kitanda. Akawakabidhi binti yao na kisha akawaambia, asanteni sana jamani kwa kunisaidia. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth na kisha aliketi kitandani. Yule mzee alimtazama Elizabeth akiwa kama mzazi, alimtazama huyo msichana kwa jicho la huruma sana. Katika moyo wake alikuwa anajua kabisa kwamba huyo msichana hakuwa ni mtu mbaya, kwa sababu kama angekuwa ni mtu mbaya katu asingeweza kabisa kumshukuru mzee huyo. Ni kwa nini askari wanakutafuta kwa nguvu sana kama hivi, binti yangu? Na naona kabisa huonekane kwamba ni mtu mbaya. Alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya upole kabisa mzee yule. Elizabeth aliingiza mkono wake kwenye chupi na kisha alitoa frashi ndogo na kuambia, Wanaitafuta hii flash hapa, na kama nitakuwa salama mpaka mwisho, basi rais atalazimika kuikimbia nchi yake. Anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anaipata hii flash, na ili kusudi waipate ni lazima wanimalize kwanza mimi. Alikuwa anazungumza vile Elizabeth na kisha kuirejesha tena ile flash mahali ambapo alikuwa ameitoa. Kwa hivyo binti, ulikuwa unataka tukupatie msaada gani? Alikuwa anauliza pale swali tena mzee yule, kama mtu ambaye alikuwa ameamua kutaka kumsaidia Elizabeth. Kwa sasa nahitaji kuondoka katika kijiji hiki na kufika picha ya ndege. Huko nitapata msaada ambao ninauhitaji. Sioni kama mnaweza kunisaidia kwa lolote lile kuhusu hilo. Alikuwa anazungumza pale Elizabeth. Yule mzee alisimama na kisha alielekea kwenye begi moja, akalisogeza pembeni, na chini palikuwa na mbao kadhaa fupi. Akageuka na kumtazama Elizabeth na kisha akaziondoa zile mbao. Njoo. Alikuwa anazungumza pale mzee yule kumuita Elizabeth. Haraka ni kweli kabisa Elizabeth alisogea pale. Alichokiona kusema kweli kabisa, akajikuta alikuwa anamtazama zaidi mzee yule, na tena alikuwa anamtazama kwa mshangao mkubwa. Elizabeth alichuchuma ili kusudi kuangalia kwa ukaribu zaidi. Hapo alipotoa mbao mzee huyo palikuwa na shimo dogo ambalo lilikuwa limechimbwa na kusimikwa simenti. Ndani yake kulikuwa na boksi ambalo lilikuwa na silaha nzito sana za moto. Pale pale Elizabeth alimnyoshia bastora mzee yule. Mzee, wewe ni nani? Alikuwa anauliza pale maswali Elizabeth. Usiamaki binti. Mimi nataka nikusaidie kuondoka hapa Mwambisi salama kabisa. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo, akatulia kwa sekunde chache na kisha akaendelea kuzungumza. Mimi ni mstaafu wa Jeshi la Wananchi la Tanzania, na hizi ni miongoni mwa silaha ambazo nilikuwa natunza kwa muda wote ambao nilikuwa jeshini. Nilikimbia uwanja wa vita wakati wa vita ya kumwondoa Idi Amin wa Uganda, na tangu hapo nimekuwa na hizi silaha nazitumia kuindia tu huko porini. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo. Elizabeth alimeza funda zito la mate na kisha akapeleka mkono kwenye boksi hilo, na huku mate alikuwa anamtoka kwa sababu alikuwa ameshajua kabisa kwamba silaha hizo ndizo ambazo zitamsaidia kuondoka hapa katika kijiji cha Mwambisi. Palikuwa na silaha nzito kama vile M2 carbine, AK-47 pamoja na risasi za kutosha. Alijikuta alikuwa na tabasamu tu bidada Elizabeth. Tukielekea tena upande wa pili, tuje sasa hapa katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huku Ikulu sehemu ya mezani ilikuwa inaita mfululizo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Lucas Mbelwa alikuwa ameketi kwenye kiti akionekana wazi kabisa alikuwa anakerwa sana na simu hiyo. Alikuwa amelowa na jasho katika mwili wake wote na alikuwa katika kiti kikubwa ofisini kwake. Shingo yake ndefu ilimeza mate mengi aliyopita kwa shida sana. Alilegeza tai yake na huku alikuwa anapepesa macho yake. Nywele zake ambazo alikuwa amezitia karikiti zilikuwa timtimu. Pumzi nzito ilikuwa na usindikiza mkono wake mpaka kwenye simu ya mezani. Akaipokea kwa kuiweka sikioni moja kwa moja na kuanza kutupa maneno makali na kisha akamalizia kwa kuzungumza. Na nasema kabisa kwamba kama hatakamatwa basi tumeisha. Alikuwa anamalizia kuzungumza maneno hayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lucas Mbelwa, na kisha alikata simu hiyo. Mara ghafla waliingia wanaume wawili waliovalia suti nyeusi. Waliketi bila kukaribishwa na huku wakionekana kwamba walikuwa na hali kama aliyokuwa nayo Rais Mbelwa. Mmoja alikuwa anaitwa Ignace Zakaria na huyu alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania, na mwanaume wa pili alikuwa ni Balozi Juma Nguvu Mbili. Huyu alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Malaysia. Kwa hivyo tunafanyaje Mheshimiwa Rais? Kwa sababu kusema kweli kabisa hali inazidi kuwa mbaya sana. Tunaelekea kuimaliza siku nzima ya leo ambayo haina mafanikio pia. Huyu kirusi amekuwa ni tatizo kubwa sana kwetu.
Alikuwa anazungumza vile Balozi Juma Nguvu Mbili, na huku alikuwa anagonga meza kwa hasira. Rais Lucas Mbelwa alikuwa amejinamia tu chini. Pale pale Waziri Ignace Zakaria akatoa wazo. Kama wanasema kwamba yuko ndani ya kijiji kile cha Mwambisi, basi hakuna budi zaidi ya kutuma kikosi cha jeshi kwa ajili ya kusafisha kijiji kizima ili kusudi na yeye afie ndani yake. Alikuwa anazungumza vile Waziri Ignace Zakaria. Wazo la waziri liliungwa mkono na balozi ambaye huyu alizungumza pia. Mkuu, ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais, tuma kikosi kazi mara moja kwa ajili ya kusafisha kila kitu kule kijijini Mwambisi. IGP pekee ndio apewe taarifa hii. Hili tukio lifanywa kwamba ni tukio la ugaidi na tutapindisha maelezo ili kusudi picha kubwa iwe ugaidi. Japo polisi wengi watauawa, lakini kirusi kitakuwa kimeshaondoka tayari. Hatuwezi kabisa kuendelea kumwacha akiwa hai. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Balozi. Rais Lucas Mbelwa alisugua nywele zake kichwani ambazo alikuwa anazidi kuzitibua zaidi. Alishusha pumzi ndefu kama vile alikuwa anakimbizwa. Macho yake yalikuwa mekundu, shauri ya kutafakari kwa muda mrefu bila kupata majawabu. Lakini vipi kuhusu wanakijiji? Alikuwa anauliza pale swali Mheshimiwa Rais. Mkuu, hapa wanakijiji tutawafyeka wote, na kisha kikosi kazi nacho kitafyekwa na kikosi maalum. Alikuwa anazungumza pale balozi. Haraka haraka Mheshimiwa Rais bila kujiuliza mara mbili mbili aliinua simu yake na kumpigia IGP Hassan Kitulo kwamba aondoke pale kijijini mara moja. Halafu akanyanyua tena simu kupiga kwenda kikosi fulani maalum na kutoa maagizo kwamba wafyeke kabisa kijiji cha Mwambisi. Wakati huo huo alipiga simu ya dharura kule Black Site na kuagiza makomando wawe tayari kwa ajili ya kufyeka kikosi maalumu ambacho kitakwenda kufyeka kijiji kizima cha Mwambisi. Tukielekea tena upande wa pili kule kwenye eneo nyeti ama tunaweza kupaita Black Site, nilipigwa na kuteswa mno na wale wanaume walioficha sura zao, na huku walikuwa wanataka niseme Elizabeth Mlacha alikuwa wapi. Jambo moja ambalo lilikuwa linanifikirisha ilikuwa ni namna vile ambavyo wale watu walikuwa wananitaka niseme najua kitu gani kuhusu M21. Kusema ukweli kabisa, hicho kilikuwa ni kitu ambacho sikuwa nakijua. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msala. Tutaanzia huku katika sehemu ya siri inaitwa Black Site, ambako kijana wetu Benjamin Kingai alikuwa anaendelea kuteswa aseme Elizabeth yuko wapi. Lakini pia huku katika kijiji cha Mwambisi, Mheshimiwa Rais alikuwa ametoa amri kwamba kijiji kizima kifyekwe ili tu Elizabeth naye auawe. Hata hao waliotumwa kwenda kufyeka kijiji nao pia aliagiza wafyekwe vile vile. Patamu hapo.